Karibu tena, tuko hapa. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. DM. Leo ni siku nyingine tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na kuongeza ufahamu juu ya yale tusiyoyajua kuhusiana na neno la Mungu na baadhi ya vitu vingine vingi ambavyo hatuna utambuzi navyo wa kutosha. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Mfinanga. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kumekuwa na mambo mengi sana katika kanisa la sasa, na kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinafanyika kanisani ambavyo vingine vinakuwa vinaleta maswali kwa watu wengi sana.
Ndio. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa mfano kwenye issue ya hata aina ya miujiza ambayo unakuta inafanyika, watu wanajaribu kulinganisha na ile aina ya miujiza ambayo Kristo Bwana alikuwa anaifanya wakati yupo katika mwili wa huu wa damu na nyama duniani hapa.
Yeah. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa mfano tunaona mengi, kwa mfano hiyo mtu ana sijui mara mjusi, sijui kujisaidia mjusi, mara sijui kutapika kiwembe, mara visu nini, yani vitu fulani vingi sana na mambo mengine mengi, mpaka mengine sasa hivi mtu kutolewa pepo anatolewa kwa, yani unaona mimi niposimama hapa, licha hata perfume.
Nimekuelewa vizuri. Mm. Mm. Yeah. Sawa. Mm. Kwa kutumia labda perfume.
Sasa bora perfume mtumishi, kuna ile mimi unajua kupiga mpira au kupiga kama chenga chenga fulani hivi kutumia mguu.
Mm. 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 Anakuta mtu kule anadondoka.
Yani mtu kasimama pale anafanya fanya hivi, yule mtu pepo anadondoka, pepo limefanya nini?
Mm. Mm. Limetoka.
Au mtu huyu anayetoa pepo anajitingisha tingisha fulani, basi akijitingisha hivi na yule mtu ana mambo mambo fulani.
Mm. Anatingishika. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Mambo mambo
Nimekuelewa vizuri.
hivyo vitu.
Mm.
Hem, tueleze vizuri kwanza, inakuwaje hivi, ni nini yani hapo, na kama vinafanyika ni ushirikina au uchawi, unakuwa ni una level zipi?
Asante sana mtumishi wa Mungu Davista. Mtazamaji wangu, mtazamaji wetu, mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga, natokea Kahama, na leo nimekutana na mtumishi wa Mungu Davista tukiwa hapa Mwanza.
Amen.
Nitakuletea ujumbe huu nikusaidie. Unajua katika makanisa duniani kuna aina kama nne au ngazi kama nne za miujiza.
Sawa.
Manake miujiza inayofanyika makanisani inafanyika na watu kama wa aina nne hivi.
Sawa.
Na mimi nataka niwachambue vizuri hapa uweze kufahamu, na utajua kama uko kwenye kanisa la watu kama hao, utagundua uko kwenye level fulani.
Sawa.
Ziko nne na Biblia iko so clear kuziweka hizi level mbalimbali, na miujiza hiyo inafanyika, ishara inafanyika na unabii pia.
Sawa.
Unaona, maana kuna watu leo wanatoa unabii, wanafanya ishara, wanafanya miujiza, na watu wengi sasa wanachanganyikiwa katika mambo hayo kama ulivyosema.
Sawa.
Labda nianze kwa kusema maneno yafuatayo. Nianze na kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Timotheo, anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lazima ufahamu kwamba katika dunia hii Biblia imeweka wazi kwamba kuna roho zinazodanganya watu na kuna mafundisho ya mashetani. Sasa ukifundishwa mafundisho ya mashetani na hizi roho zidanganyazo, maana yake na wewe utapotoka na utajikuta kwa mfano kwenye mambo ya miujiza haya, kwa sababu ya mambo ya kishetani. Wako watu wanaofanya miujiza ya kishetani pia, wanafundisha mafundisho ya kishetani, lakini pia mafundisho yanayowadanganya watu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa watu wanajikuta wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu wanasikiliza mafundisho ambayo sio sahihi. Na mafundisho ya mashetani ni yapi?
Yeah.
Mafundisho yoyote yanayokinzana na ukweli wa neno la Mungu, hayo ni mafundisho ya mashetani.
Okay.
Unaona, mafundisho yoyote yale, ishara na miujiza yoyote inayokinzana na kile ambacho Mungu amesema, maanake hiyo haitoki kwa Mungu, ila inatoka kwenye kambi ya shetani.
Sawa.
Unaona? Na leo kuna mambo mengi sana ambayo yanafanywa ambayo yako kinyume cha neno la Mungu. Nikupe tu mfano.
Sawa.
Kwa mfano leo mtu anakuambia akuombee upate muujiza wa miracle money. Unajiuliza hii miracle money inakuwaje? Na wengine wanakuambia Petro aliambiwa na Yesu aende ziwani akavue, baharini kule akavue samaki, alafu atapata nani? Atapata nini? Shekeli ndani ya mdomo wa samaki. Lakini ukiangalia Petro, je, aliombewa? Hapana, Petro alichukua hatua. Alipewa neno na Yesu akachukua hatua, akaenda akavua samaki, alivyomfungua akakuta kuna shekeli. Kuna kitu alifanya.
Okay.
Lakini kuna leo mtu anakuambia tu akuombee hela zianze kuingia kwenye simu zenyewe tu, yani from nowhere hela zianze kujaa, au kwenye mikoba yenu hela zianze kujaa.
Zenyewe tu.
Maanake hapo wanafanya ni mazingaombwe. Kanuni ya Mungu inasemaje? Paulo anasema asiyefanya kazi na asile.
Na asili.
Kumbuka Paulo alikuwa ni mtume mwenye upako mkubwa sana, na yeye mwenyewe alifanya mahema. Hakuwahi kuomba apate miracle money. Yaani pamoja na utume wake na miujiza aliyokuwa nayo Paulo, bado alifanya kazi.
Okay.
Unaona, bado alifanya kazi. Kwa hiyo unagundua kwamba mtu anayekudanganya kwamba akuombee miracle money, alafu na ukweli uko hivi, ujanja unaofanyika kwenye miracle money watu wengi hawajui. Makanisa mengi siku hizi ukishakuwa memba pale unaandika jina. Kwa hiyo unakuwa umesajiliwa tu kwenye daftari la kanisa. Kwa hiyo wanafahamu kabisa leo kuna watu fulani fulani, namba fulani wapo kanisani. Kwa hiyo yule nabii akisema au na mtume anaombea miracle money, anakuwa ameshacheza tu dili na watu wa M-Pesa wale au vibanda vile.
Okay.
Kwa bwana, muda fulani nitakupigia simu, nikipiga simu tu au nikutumia message, anza kutuma kwenye namba hii na hii. Na ndio maana fuatilia duniani kote, miracle money huwa ni pesa ndogo za nyanya.
Okay.
Yaani unaweza kukuta mtu amepata miracle money milioni 100. Hapana, ni hizi 20,000, 10,000, 50. Yaani ni zile pesa ambazo ni za kupumbaza tu watu. Na wanafanya hivyo ili ionekane miujiza imetokea baada ya mtumishi kuomba, alafu baadaye wao wanakupa bahasha, unapigwa hela inayoeleweka.
Unatoa sadaka.
Maana yake utajirudisha, yani hizo zilizotoka zitarudi mara nyingi.
Okay.
Kwa sababu gani? Umeshatengenezewa imani kwamba huyu mtu ana miracle. Unaona, lakini ukweli ule ni muujiza tu ambao wala hautokani na Biblia. Unaona, ni ujanja tu, ni technique tu ndogo ambazo na sio muujiza, ni utapeli.
Na sio muujiza, ni utapeli tu fulani, akili nyingi watu wanazitumia.
Yeah. Na ndio maana nimesema nitaongelea ngazi nne.
Sawa.
Unaona, nafikiri tutafika huko alafu nitafafanua vizuri zaidi.
Sawa, sawa.
Andiko lingine ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Biblia inasema tuzijaribu. Sasa tunazijaribuje? Lazima tuongee, tudiscuss, tuone kwamba hii miujiza inayofanyika hii inaendana kweli na neno la Mungu.
Sawa.
Kwa sababu kama haiendani na neno la Mungu, maana yake kuna udanganyifu ndani yake.
Ndio, ndio.
Ndio maana Biblia inasema tuzijaribu hizo roho kwamba zinatokana na Mungu au kuna kitu kingine.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii inamaanisha hata shetani na yeye anaweza kufanya miujiza. Shetani anaweza akafanya ishara.
Ndio.
Shetani anaweza akatenda haya mambo ndani ya makanisa. Na labda nikuongezee point. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwa sababu watu wanapoona nyumba hizi za ibada wanafikiri aliyoko mle ndani ni Mungu.
Okay.
Ukweli ni kwamba sio lazima awe Mungu. Ukiona jengo la kanisa haimaanishi mle ndani yuko Mungu. Sio lazima. Ngoja nikuonyeshe maandiko fulani. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 9 anasema hivi: tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani. Unasikia? Tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani.
Sinagogi wa shetani.
Kumbe sio kila sinagogi unaoliona ni la Mungu ndani yake.
Okay.
Kumbuka wakati Yohana anaandika haya maandiko, wakati ule kanisa lilikuwa ndani ya sinagogi.
Okay.
Napozungumzia kanisa simaanishi jengo, namaanisha watu. Kwa sababu wakati Ukristo unaingia, watu walikuwa na ile dini ya Judaism, dini ile ya Kiyahudi.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanasali kwenye masinagogi. Kwa hiyo pamoja na kusali kwenye masinagogi, hapa Yesu anamwambia Yohana hapa, anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani. Maana Yesu anajua kwamba ndani ya makanisa au ndani ya majengo ya ibada kuna mengine ni ya shetani.
Okay.
Shetani anaoperate mule ndani. Kuna system za kishetani zinazoendelea. Kwa anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Anasema tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Unaona? Kwa hiyo hili andiko linakupa picha kwamba aha, sio lazima uwe macho.
Okay.
Uwaze kwamba kumbe sio kila kinachofanyika kwenye nyumba za ibada lazima ni Mungu awe anahusika. Hapana.
Okay.
Shetani na yeye anaweza akahusika pia. Ngoja nisome tena andiko lingine kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 8, nitaanzia pale mpaka wa 11, anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna. Manake kumbuka kule ilikuwa ni kwenye sinagogi lakini limeandikiwa kanisa. Maana hizi ni jumbe zilikuwa zinaenda kwenye makanisa.
So.
Kule wameonywa kwamba kuna mfumo wa kishetani huko ndani. Sasa hapa anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Unaona? Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa nini anasema uwe mwaminifu hata kufa? Maana yake kumbe kuna wakati mtu anaweza akatoka kwenye uaminifu akajikuta anaingia kwenye mambo ya kishetani.
Okay.
Unaona? Ndio maana kumbuka hapa linaandikiwa kanisa. Unaona? Maana yake ni watu tayari ambao wana picha fulani ya mambo ya Kristo.
Yeah.
Unaona? Hapa anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Alafu anasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kumbe tuko kwenye mashindano, kwenye vita. Inatakiwa tushinde. Sasa unashindaje? Lazima uwe na maarifa ya neno la Mungu.
Yeah.
Usipokuwa na maarifa ya neno la Mungu, ndugu yangu, utajikuta unatumikia mashetani kwenye hii dunia.
Okay.
Na kwa sababu watu wengi hawana maarifa, wanakimbilia tu ishara na miujiza. Wanafikiri kwamba mtu yeyote anayefanya ishara na miujiza tayari ni mtumishi wa Mungu. Na ukweli ni kwamba ishara na miujiza za kimungu zina lengo la kuwafanya watu wawe watakatifu, watu wamjue Mungu, watu wamrudie Mungu. Unaona? Lakini leo ukifuatilia utagundua asilimia kubwa watenda miujiza makanisani, wanaofanya ishara, unabii wanatoa na nini, kwanza utagundua ile misingi ya neno la Mungu wameiacha.
Okay.
Misingi kama ya ubatizo wenyewe wameacha. Misingi kama ile ya kutumia damu ya Yesu Kristo kwa maana ya divai na mkate kama Yesu alivyoagiza, wao hawataki. Wengine unakuta wamebuni sijui keki za upako, pipi za upako, yani wanatoka kwenye ile misingi ya neno, wanajiundia mambo ya kwao.
Okay.
Kumbuka shetani huwa anaigiliza mambo ya Mungu. Kwa mfano mambo ya sadaka, mambo ya sadaka yalianzishwa na Mungu.
So.
Mambo ya kuchinja wanyama ni Mungu alianzisha kwenye hekalu la Suleiman kule, na hata kabla ya hapo kwenye hema la Musa makuhani walikuwa wanachinja wanyama, inakuwa ni sadaka, dhabihu.
Ndio.
Lakini waganga wa kienyeji sasa hivi na wenyewe wanafanya hivyo hivyo. Wanachukua damu ng'ombe wanachinja, au njiwa au mbuzi. Mtu akienda kwa mganga wa kienyeji wanaagiza, wanafanya yale yale. Kwa lugha nyingine ni kwamba shetani huwa anajaribu kuimitate mambo ya Mungu, anaiga.
Okay.
Kwa Mungu anafanya hivi na yeye anaanzisha kitu kinataka kufanana fanana na hicho, lakini tu cha msingi akiendana na neno la Mungu.
So.
Unaona? Sasa kwa mfano labda niongelee jambo moja kabla sijaongelea mambo ya miujiza.
So.
Kwa mfano, umewahi kujiuliza kwa nini makanisa mengine yanachoma ubani, mengine hayachomwi ubani? Kwa sababu ubani ukisoma vizuri kwenye Agano la Kale walikuwa wanachoma ubani kwenye hekalu la Suleiman. Na ubani uliwakilisha utukufu wa Mungu.
Okay.
Ilikuwa inaonyesha ni utukufu wa Mungu. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuwa amekuja, unaona hilo swala kwenye kanisa liliondolewa.
Okay.
Kwa sababu kanisa likabadilika, likatoka kwenye kuwa hekalu lile la Suleiman, likawa mwili wa mwanadamu.
Okay.
Kwa kuwa hekalu ni mwili wa mwanadamu, unaona? Na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu, matumizi ya ubani hayapo. Sasa ukitumia ubani sasa hivi ukauchoma kwa maana ya ibada, maana yake unayemfanyia ibada sio Mungu tunayemwabudu katika Kristo. Maana yake unafanyia miungu mingine.
Okay.
Kwa sababu gani? Hicho sio kitu cha Agano Jipya. Na ndio maana sasa watu kwa kuwa hawaelewi maandiko wanajikuta wako kwenye masinagogi, wako kwenye mahekalu, wako kwenye majengo, lakini wanafanya ibada za mashetani. Na hiyo lazima watu wa Mungu tuwaambie ukweli. Usifikiri kwamba majengo haya makanisa au ya misikiti au ya nini kwamba lazima aliyoko kule ndani ni Mungu. Hapana. Kama watu wanakwenda kinyume na kweli ya Injili, wanaenda kinyume na neno la Kristo, unaona, hawaifahamu kweli, maanake watafanya ibada na bado hizo ibada zitakuwa ni za kishetani.
Yeah. Sawa.
Ndio maana hapa anasema yeye ashindaye, maanake kuna kushinda na wengi watashindwa. Ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, watu wachache, sio watu wengi. Yesu alisema jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa sababu gani? Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Na watu wengi wameingia kwenye njia pana, wamepotoka.
Okay.
Kumbuka mimi siongelei dhehebu la mtu fulani, naongelea general knowledge ya neno la Mungu.
Sawa.
Ndio maana mimi siwezi kuambia mimi nasali dhehebu fulani, sijui dhehebu gani, au hamie dhehebu fulani. Mimi siko huko. Lakini nataka nikufungue macho kwa neno la Mungu uelewe kwamba huku duniani huku shetani anafanya kazi kwenye masinagogi, kwenye mahekalu, kwenye majengo ya ibada. Na watu wengi sasa hivi wanamwabudu shetani kupitia manabii wa uongo.
Sawa.
Na ukisoma kwa mfano kwenye Mathayo 24 mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea duniani nao watadanganya watu wengi.
Ndio.
Kwa sifa ya nabii wa uongo, Biblia imeweka wazi, adanganya watu wengi, sio wachache.
Wengi.
Maana yake kama nabii wa uongo, manabii wa uongo watadanganya watu wachache, basi Mungu ni muongo.
Okay.
Lakini Mungu sio muongo. Na ndio maana unaona sasa hivi kwa mfano wewe mtumishi wa Mungu Davistar, leo Mungu akikuita uwe mtumishi wake, kama utamiss sauti ya Mungu vizuri, utajikuta lazima ujiite mtume au nabii. Kwa sababu gani? Inaonekana ukiwa mtume au nabii ni kama cheo cha juu zaidi cha utumishi.
Okay.
Au wewe ndio unasikiwa na Mungu zaidi.
Okay.
Au wewe una nguvu za Mungu zaidi. Kwa mfano mimi ni pastor. Mimi ni pastor. Unaona, ni watu wachache sana ambao anaweza kujiita pastor kwenye kizazi hiki. Kwa sababu inaonekana kama upasta ni kitu fulani cha kizamani.
Okay.
Ni kitu fulani kisicho na nguvu nyingi.
Okay, okay.
Ni kitu fulani kisichokuwa na upako. Unaona? Lakini ukijiita mtume, ukajiita nabii, ukajitungia na majina fake pale, jina la mashine, ukajiita wewe ni mashine fulani, au ukajiita wewe ni ndege fulani, labda ni simba au ni eagle au ni nani nani, injini fulani ya hatari, injini ya katapila fulani, yani wewe unaonekana.
Injini.
Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, manabii wa uongo na ndugu yangu Davistar, lazima wadanganye watu wengi, sio wachache.
So.
Lakini sasa lazima tufahamu kwamba Mungu aliweka ishara na miujiza pia kwenye kanisa. Kanisa la kweli linatakiwa liwe na ishara na miujiza. Na ndio maana nataka sasa hivi nije niongelee kama aina nne au ngazi za aina nne au levels za hii miujiza ambayo inafanyika makanisani. Lakini kabla ya hapo, labda niwaonyeshe watazamaji wetu hapa. Ukisoma Mathayo sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 15, na yenyewe inatahadharisha.
Ndio.
Usifikiri kila anayefanya muujiza, kwa lugha nyingine, usifikiri kila anayefanya ishara na miujiza na kutoa unabii tayari anatumiwa na Mungu.
Sawa.
Si kweli. Na issue kubwa huwa ni jina la Yesu, kwamba watu wamejifichia kwa jina la Yesu, kwamba mnafikiri mtu akihitaji jina la Yesu tayari yuko na Yesu. Sasa hiyo ni udanganyifu wa hali ya juu sana. Ukweli ni kwamba mtu anaweza kalitumia jina la Yesu na yule mtu akawa sio mtumishi wa Kristo.
Okay.
Ndio maana jina la Yesu Kristo linaweza likatumiwa na watu tu wengi, hata walevi wanaweza kulitaja, watu, kila mtu anaweza kalitaja jina la Yesu na lisilete matokeo.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kuna watu ambao wanalitaja jina la Yesu kama boshen, lakini hawako naye huyo Yesu.
Sawa.
Mathayo sura ile ya 7 nitaanzia mstari wa 15 mpaka 20, anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo. Unasikia ndugu yangu, kumbe unatakiwa wewe ndio ujihadhari. Unaona, hakuna mtu atakayefanya kazi ya kujihadhari isipokuwa wewe mwenyewe. Wewe ndio unatakiwa ujihadhari wewe mwenyewe. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Alafu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Sasa point iko hapo. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako.
Sawa.
Anasema na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Maana hawa ni watu ambao wanaonekana ni influential kwenye jamii.
Sawa.
Ni watu ambao wanavutia watu kwa ishara, miujiza, kutoa mapepo. Unaona, wanafanya mambo kama hayo.
Okay.
Sasa Yesu anasemaje? Anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Okay.
Sasa hapo unapata picha kwamba aha, kumbe watu wanaweza wakafanya haya mambo, wakatoa unabii, wakafanya miujiza, wakafanya ishara mbalimbali za kila namna, lakini bado ni watumishi wa shetani, sio watumishi wa Kristo.
Sawa.
Na Yesu amesema atawakataa. Ndio maana sasa anasema jihadharini. Manake ndugu yangu, wewe unayenifuatilia, wewe ni jukumu lako kujihadhari. Ujue kabisa kwamba aha, kumbe ni hivi. Yale maandiko mengine tumesoma kwamba shetani yuko ndani ya sinagogi, anaweza kuoperate ndani ya kanisa. Unaona, lazima ujue kwamba aha, sio kila kanisa ni la Mungu. Ha? Kuna makanisa yapo, lakini ndani yake anaye operate sio Mungu, ni Ibilisi.
Sawa.
Ni shetani ameweka mizizi mule. Sasa iko hivi, ukiona mtu yeyote anakwenda kinyume na neno la Mungu, hata kama anafanya ishara, anafanya miujiza, ujue kwamba huyo mtu au hilo kanisa halitokani na Mungu. Unaona, halitokani na Mungu, linatokana na Ibilisi.
Okay.
Sasa tupige hatua, nataka niziongelee hizi aina nne Za miujiza. Hizi aina nne bwana unazikuta kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 7. Kutoka sura ile ya 7 mtaanzia mstari ule wa 8. Anasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza. Unasikia hiyo, jifanyieni nini?
Miujiza.
Miujiza. Maanake Farao anaamini juu ya miujiza. Na ili hao wakina Musa washawishi kwamba wametumwa na Mungu, Farao atawaletea uishi wa miujiza kwamba tendeni miujiza ili nione huyu Mungu wenu. Kwa sababu gani? Sisi wanadamu tunataka kuona mambo ambayo ni supernatural. Ni desire ya wanadamu kuona vitu ambavyo ni supernatural ili kuamini hiyo nguvu inayotenda hayo.
Sawa.
Kwa hiyo ndani ya miujiza kuna nguvu ya mvuto. Ndio maana sasa haijalishi mtu anatenda miujiza ya kishetani au ya kimungu, bado atavutia watu. Ndio maana ukisoma kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 utamkuta mtu mmoja anaitwa Simoni mchawi. Yule jamaa aliwashangaza taifa zima la Wasamaria. Unaona, kwa uchawi aliyokuwa anafanya. Watu wakasema yeye ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Kumbe alikuwa anatumikia mambo ya giza. Kwa hiyo mtu yoyote haijalishi anatumia nguvu za giza au anatumia nguvu za Mungu, kama anafanya ishara, anatoa unabii na miujiza, watu watamfuata huyo mtu.
Sawa.
Kwa sababu ni nature au ni tabia ya wanadamu kutaka kuona manifestation ya supernatural power.
Okay.
Tunaelewana mpaka hapo?
Vizuri.
Sasa hapa anasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo atakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili moja na wachawi mbili na hao waganga tatu. Anasema Wamisri wakafanya hivyo kwa uganga wao.
Okay.
Unaona? Farao alitambua kwamba miujiza ina level tofauti. Kuna miujiza inayohitaji tu akili.
Okay.
Lakini kuna miujiza inahitaji aina fulani ya uchawi.
Okay.
Alafu kuna miujiza inayohitaji waganga wa kienyeji.
Okay.
Lakini Musa unaona na yeye amefanya miujiza kwa kutumia nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaona hapo kuna level ngapi? Ziko nne. Sasa ndugu yangu wewe unayenifuatilia hapa, unaotusikiliza, inatakiwa ufahamu kwamba kuna level hizo za miujiza. Na ukisoma hapa mbele utaona, ngoja nisome huu mstari, anasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Unaona?
Okay.
Manake haya makundi yote matatu haya, iwe ni wenye akili walitupa zikawa nyoka, iwe ni wachawi walitupa ikawa nyoka. Manake ni kundi fulani la washirikina wa hali ya juu sana, ambao na wenyewe wanaweza wakacheza wakajua katika mambo ya ulimwengu wa giza, wakajua namna gani ya kufanya muujiza.
Okay.
Kwa sababu ndugu yangu Davista, huo ni muujiza mkubwa sana. Wewe fikiria, unachukua fimbo ya kawaida unaitupa inakuwa nyoka.
Okay.
Maana huo ni uchawi wa hali ya juu sana.
Yeah.
Haya majamaa yalifanya hivyo, lakini hayatumii nguvu za Mungu. Unaona? Na ndio maana leo unaona kuna watu wanatumia, unakuta fimbo ya upako mtu anafanya hivyo, unaona watu wote wanadondoka. Sio lazima hizo eti ziwe ni nguvu za Mungu. Hapana, mara nyingi ni nguvu za giza. Unaona? Kwa mfano siku moja nilikuwa naongea na siku moja nilikuwa nasafiri kwenye basi. Nikawa nimekaa na jamaa mmoja, nilikuwa nasoma kitabu. Yule jamaa akaniambia, nakuona wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia ndio, umejuaje? Akasema nimekuona tu nikajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Tukaanza story, akaniambia hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia bwana, mimi nilikuwa ni mwanajeshi lakini niliacha hiyo kazi, sasa hivi namtumikia Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Akaniambia nilikwenda mkoa fulani hapa Tanzania. Akakuta kanisa lina watu karibu 3,000 na kitu. Na ni kanisa la matajiri, kule nje wanapaki magari, wanafanya nini. Anasema alivyokuwa ameitwa, amealikwa kwenda kuhubiri pale. Yule mtumishi wa pale akamwambia, sasa sikiliza ndugu yangu, hapa usihangaike sana. Alivyomuingiza ofisini akamwambia, bwana wewe paka tu mafuta kwenye mikono, hubiri tu kwa ufupi, alafu baadaye utaanza kuombea watu, unawagusa kwa mikono namna hii. Anasema nikaamua kufuata nijifunze na mimi ni nini kitatokea. Anasema nilivyopaka yale mafuta mikononi, nilipoenda kuhubiri, nilivyohubiri, nilivyoanza kuwaombea watu, anasema yani kila niliyokuwa namgusa lazima apigwe shoti.
Okay.
Yani ni kama anasukumwa na nguvu, anaruka mbali kule kwa force ya hatari.
Okay.
Unaona? Anasema yani wote niliokuwa nikiwawekea mikono hivi. Na anasema nilikuwa situmii nguvu, sijui jina la Yesu, hiyo tu yani kuwabandika mikono au nikifanya hivi.
Lazima watu wadondoke.
Okay.
Kwa hiyo yule ndugu anasema nilishangaa sana pale, na baadaye akanipa na pesa. Yule ndugu anasema nilivyotoka pale nilienda nikajiuliza, ilibidi niingie kwenye maombi ya toba.
Okay.
Kwamba Mungu ninaomba unisamee, sijui nimeingia kwenye kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo point yangu ni nini? Sio kila power ni ya Mungu, hapana. Alafu ndugu yangu Davista, kama unakuwa unasoma Bible utagundua Yesu alikuwa hawaombei watu na wakadondoka.
Ndio. Yeah.
Soma Biblia. Miujiza yote aliyoifanya Yesu watu walikuwa hawaanguki.
Okay.
Lakini leo sasa angalia miujiza mingi, kila anayeombewa hata kama ni kuumwa kichwa tu lazima adondoke. Mtu anaenda anaumwa jipu, anaombewa ana jipu, akiombewa jipu anadondoka. Sasa unajiuliza kuna uhusiano gani kati ya jipu na kudondoka?
Okay.
Sehemu pekee ambapo Yesu alifanya watu wadondoke ni pale alipokuwa kwenye ile bustani ya Gethsemane pale. Kwenye ile bustani wanaita nini pale? Wakati wanaenda kumkamata ile mlima wa Mizeituni. Unaona? Wakati wanakwenda kumkamata Yesu, ndipo Yesu aliwauliza mnamtafuta nani?
So.
Wakasema tunamtafuta Yesu, akasema ni mimi, ndipo akadondoka.
Okay.
Ni hilo tukio peke yake kwenye Biblia ndipo unaona Yesu alidondosha watu. Na hakuwadondosha intentionally, maana tu kuna anointing fulani iliyoshuka pale ikawadondosha wale watu.
Yeah.
Unaona? Na hakuwadondosha ili wapone au watatuliwe matatizo yao. Ni kwa sababu walikuwa wamekwenda kumkamata.
Sawa.
Unanielewa eh? Lakini unaona sasa hivi watu wakiombewa wanadondoka. Wengine wanasema bwana ni nguvu za Roho Mtakatifu ni nyingi. Anyway, mimi siwezi kumuingilia Roho Mtakatifu. Lakini ninachotaka tu watu wafungue macho. Je, kwamba kila mgonjwa anayeombewa ni lazima adondoke? Kuna uhusiano gani kati ya kudondoka na kumwombea mtu mgonjwa? Mimi naombea sana wagonjwa, lakini mara nyingi hawadondoki. Kwa sababu kwa mfano kama ndugu yangu Davista unaumwa kichwa. Umeniambia pastor naumwa kichwa. Nikikuombea kichwa unawezaje kudondoka?
Okay.
Manake ukifuatilia utagundua hizi nguvu za kudondosha watu mara nyingi wala sio za Mungu. Ni mambo ambayo tu yanafanywa ili sasa watu waone kwamba kwa sababu kuna power imedondosha mtu huyu, mtu ana nguvu za Mungu. Kwa hiyo wanaodondosha watu asilimia kubwa ukifuatilia ni wachawi. Unaona, wala sio watumishi wa Mungu, asilimia kubwa.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja siku moja kana niambia alienda kusali kanisa fulani hapa hapa Mwanza. Anasema wakati anaombewa akabanwa kichwani hapa. Kabanwa kwa nguvu sana.
Okay.
Sasa alivyobanwa akaona anaumia, ikabidi aanze kufanya fujo.
Yeah.
Kwa maana kwamba yule mtu amwachie, maana anamuumiza.
Okay.
Alivyoanza hivyo sasa, kwa sababu wale watu sijui wanachukua na kamera na nini, wakaanza wakaja watu wengi kumkamata ili waonekane ana pepo.
Yeah.
Unaona? Sasa na alivyokuwa anajitetea niache na nini, kwa sababu ya maumivu. Anasema bwana sijui alipigwa na kibao pia, akabidi adondoke chini. Sasa baadaye akaanza kuona hapa salama yangu nijifanye kweli na pepo, otherwise hawa sijui leo watanifanyaje, maana ni kundi kubwa.
Okay.
Unaona? Na ile purukushani ni kuwaaminisha wale watu kwamba huyu mtu ana pepo, kumbe huyu mtu ni mzima, lakini amebanwa vizuri sana mpaka anaona kama vile ana faint.
Yeah. Ndio. Okay.
Unaona? Sasa hii ni miujiza, ukiangalia kuna akili tu hapo inatumika, kwamba mtu amebanwa vizuri kichwani, yale maumivu lazima atafurukuta.
Yeah. Ndio.
Akifurukuta watu wanaamini huyu ana pepo, kwa hiyo wanaleta na kitambaa na nini, wanamfunga. Unaona? Kwa hiyo akianza kufanya fujo pale kwamba niacheni, unaona pepo hili.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo dawa yake jamaa anasema baadaye nikajifanya natoka natoka. Unaona? Akabidi atumie naye akili kwamba hawa sasa nimeshagundua hapa kuna technique inayoendelea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikabidi aendelee na akili zao, na wenyewe wanajua kwamba hapa tunafanya mchezo tu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akajifanya natoka natoka na nini, baadaye akajifanya ametulia pale. Baadaye ndio anajifanya niko wapi hapa? Unaona?
Okay.
Na mic inaletwa kama ushuhuda na nini pale. Unaona? Lakini jamaa anasema nilivyotoka pale sikurudi tena kwenye lile kanisa. Kwa sababu gani? Niligundua kumbe pale hakuna cha Mungu, ni mambo ya uhuni mtupu.
Uhuni.
Kwa hiyo kuna miujiza fulani inayofanywa makanisani ni kwa sababu tu ya hizi level hizi, kama nilivyosema ziko level 4. Sasa kuna miujiza ya kutumia akili. Hii miujiza ya kutumia akili ni kwa mfano, nitoe tu mifano michache.
Sawa.
Kwa mfano leo kuna watu wanakwenda redioni kutoa unabii.
Sawa.
Wanasema kwamba bwana utapiga simu alafu nitakupa nini? Nitakupa unabii. Davista ndugu yangu, mimi kuna ndugu fulani ambaye kufanya hii michezo alinipa hizi siri. Baada ya kuona naandika sana kwenye mtandao wa Facebook nafunua haya mambo, akanipigia simu akaniambia bwana sikiliza nikwambie tunachokifanya. Maana mimi nimekaa kwenye hizo huduma, baadaye nikatoka nikaona hapana, acha niokoke kweli kweli. Anasema tunapokwenda redioni kutoa unabii, tunaandaa watu hata 10 ambao wanajua kabisa Alafu tukifika redioni pale mtumishi atahubiri na nini au ataweka shuhuda pale, watu watashuhudia, alafu baadaye anasema sasa piga simu ndugu yangu kwa namba hizi, anazitaja namba zake pale.
Okay. Okay.
Akishazitaja zile namba kwenye simu yake anazidivert.
Mm.
Unaona, anaseti kwenye kuseti pale, ana divert calls.
Okay. Mm.
Ukimpigia wewe mtu ambaye ni msikilizaji wa kawaida ili upewe unabii, unaona simu iko busy.
Okay.
Unaona? Kwa na wewe unajua kwamba wanaompigia mtumishi ni wengi sana.
Okay.
Alafu sasa si ametaja ile namba redioni, alafu anachukua namba nyingine ya watu wake.
Mm.
Alafu wale watu wanampigia simu kwa sababu wanakuwa wanasikiliza kule.
Okay. Sawa.
Na wakishapiga simu sasa wanaanza anamwambia wewe unaitwa fulani fulani, ndio mtumishi kabisa, ni kweli kabisa.
Mm.
Naona unaumwa hiki na hiki, ndio kabisa mtumishi, hadi umepatia. Unaona?
Mm.
Kwa sasa anawafanya wale watu, kwa sababu ni wasikilizaji wengi, wanaamini kwamba ule unabii kwamba huyu mtu amemuona huyo mtu.
Okay.
Kumbe ni tekniki imechezwa. Kwa hiyo unajikuta sasa wewe mtu wa kawaida unahangaika kupiga simu, unaambiwa iko busy.
Mm.
Ikikatika hiyo inaingia nyingine. Unaona, wewe unafikiri wale ni wasikilizaji, kumbe ni watu wenzao, ni kundi.
Okay, okay.
Kwa hiyo wanafanya hayo mambo kwa kutumia nini? Akili.
Sawa.
Maana pale hakuna cha unabii wowote wala nini, ni akili tu imetumika.
Mm.
Haya, ukiangalia wengine wanaotumia akili, kwa mfano niliwahi kuangalia kuna mtumishi fulani anaitwa J Israel, umfuatilie, yuko kwenye YouTube, anaelezea sana habari za mambo ya unabii wa uongo.
Mm. Mm.
J Israel alikuwa kwa mtumishi fulani, ana jina kubwa tu, yuko South Africa.
Okay. Mm.
Akawa anaelezea wazi jinsi ambavyo wanakwenda wanachukua makahaba.
Eh.
Wanachukua makahaba kule mtaani, wanawalipa kama ni randi 2000 wanamlipa pale, wanakubaliana kwamba bwana, siku fulani utakuja uvae hivi, utapewa unabii huu, hii na hii.
Mm.
Mtumishi atakaposimama atajifanya yuko rohoni, alafu atakutaja wewe, utakuja pale, utakuwa unamuitikia, unakubali, na kama una evidence unazitoa, kama ni kwenye mkoba, unaonekana labda ulikuwa umefanya hiki na hiki, unafanya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa ukiangalia pale kuna muujiza? Hapana, ni level tu ya akili.
Okay.
Ni mtu anatumia akili kumanipulate watu.
Ndio.
Na baadaye unaona sasa anawaambia watu watoe sadaka za nini? Za unabii.
Ndio, ndio.
Na ukichunguza Biblia haina kitu kinachoitwa sadaka za unabii.
Sawa.
Lakini hapo nakwambia ili nabii aone mambo yako na ujiungamanishe na nguvu kubwa ya huyu mtumishi, basi toa nini?
Mm.
Utoe sadaka ya kinabii. Kwa hiyo watu wanapewa wanatoa nani zile bahasha, wanapewa bahasha, wanaenda wanaweka pesa, wanaibiwa.
Mm.
Unaona? Hiyo ni level mojawapo ya kutumia nini? Akili. Na hiyo nyingine ndio niliyosema ya Miracle Money.
Okay, okay.
Miracle Money ile ni akili tu. Watu wanachukua majina kwenye orodha, daftari la kanisa, alafu wanatumia akili, wanaongea na watu wa M-Pesa kule, ndio wanashangaa pesa zinakuja, alafu kuna watu wanaanza kushuhudia pale.
Mm. Ndio, ndio.
Unaona, wanaanza kushuhudia kwamba mtumishi wa Mungu, yani ulipomaliza tu kuomba mimi pesa imeingia hapo. Alafu anaonyesha ile message, wanasoma na tarehe na muda.
Mm.
Inaonyesha ni exactly muda ule ule ambao yule mtu aliomba.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna watu kule kwenye M-Pesa wako active.
Mm.
Kwamba na hapo kuna viongozi wako mle kanisani wanawaambia muda umefika. Yaani wanapeana ishara, wanapiga tu kwamba tayari rusha. Unaona? Huko tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kitu kinaingia, lakini kitu kilichokuwa planned kwa kutumia nini?
Akili.
Brain.
Mungu hawezi kufanya ujinga kama huo.
Mungu hawezi kufanya.
Mm.
Unaona, hawezi kufanya.
Mm.
Lakini kuna watu wanaofanya hayo mambo. Unaona?
Mm.
Hiyo ni level mojawapo. Lakini hapa tumesema kwamba akawaita wenye akili na wachawi.
Mm.
Kuna wachawi wengi sana wanaofanya mambo miujiza makanisani.
Okay.
Hawa wachawi ukiangalia kwa mfano kwenye Bible utaona mifano ya wachawi ambao walitoa. Kwa mfano unabii.
Mm.
Unabii mwingi unafanyika pia kwa njia ya kichawi.
Okay.
Kwa sababu kusoma kwenye Bible utaona kwa mfano wakati fulani mtume Paulo alikuwa anapita, kuna kijakazi mmoja kila wakati alikuwa anasema hao ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Mm.
Lakini kilichokuwa kinasema ndani yake ni pepo la utambuzi.
Okay.
Mpaka huyu nini Paulo akachukia.
Mm.
Akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, fumba kinywa umtoke.
Mm.
Na unaona yule pepo akamtoka yule binti.
Okay.
Alivyomtoka unaona kulizuka kizaazaa kikubwa sana.
Mm.
Maana yule pepo alikuwa anawaingizia faida watu, unaona, kwa sababu alikuwa anafanya uaguzi.
Mm. Okay.
Sasa kuna watu wanaotumia tu uchawi kabisa kufanya miujiza.
Ndio.
Na ndio maana hawa wengi ukifuatilia wanawaambiaga watu waombe maombi ya kujiungamanisha na madhabahu.
Mm.
Sasa ukijiuliza haya maombi ya kujiungamanisha na madhabahu yametoka wapi?
Ndio.
Utagundua hayako kwenye Bible.
Ndio.
Lakini ni principle ni hii, ukijiungamanisha na madhabahu maana yake kwa hiari yako, kwa nafsi yako mwenyewe umehiari kuingiliana na hiyo miungu ya huyo mtu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu mtu ni mtu ana will, ile tunasema nini?
Mm.
Will power.
Mm.
Unaona? Mwanadamu amepewa nguvu ya kuchagua. Unaona, chagueni leo mtakayemtumikia. Unataka kumtumikia nani? Kama unataka miungu ya huyo mtu utaomba hayo maombi.
Okay.
Kwa sasa wanakuseti, unajikuta umejiingiza wewe mwenyewe kwenye hizo madhabahu. Na ndio maana wakati mwingine pia wanakuconnect na nguvu ya fedha ya sadaka.
Okay.
Ndio maana nakwambia chukua hii utoe sadaka ya nini? Ya kujiungamanisha na madhabahu ya mtumishi. Sasa unajiuliza hii madhabahu gani? Kwa sababu kwenye Biblia Agano Jipya hakuna sadaka inayoitwa ya kujiungamanisha na mtumishi. Kwa hiyo unapewa kitu feki ili uingie kwenye miungu kwa hiari yako mwenyewe.
Okay.
Ukishaingia ndio maana sasa unajikuta hao watu wanakuroga. Wakishakuroga ndio unashangaa eti mtu anatokewa na nabii kwenye ndoto. Unaona, umelala nabii anakutokea anakuambia uza shamba, uza gari yako, leta ile sadaka kanisani. Nabii anaanza kucontrol kwa njia ya ndoto.
Okay.
Ukisoma Biblia hii, sijawahi kusoma sehemu yoyote ambapo nabii anamtokea mtu kwenye ndoto na kumpa maagizo.
Ndio.
Lakini sasa hivi hii ni nyingi sana, hata kwenye TV wengine wao mnaona. Nabii akanifuata, mtumishi wa Mungu akanitokea, akaanza kunipa maelekezo. Unaona, akaniambia huyu mwanaume uliye naye siye.
Yeah.
Unakuta ndoa imeshavunjika tayari. Kwa sababu gani? Hao watu ni wachawi, wanatumia uchawi na wanaingia sasa kwa njia ya ndoto.
Okay.
Wanaanza kuwatokea watu kwenye ndoto, unaona? Wakishaanza kuwatokea watu kwenye ndoto, wanajikuta wanawapoteza kabisa.